A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu zangu wapendwa, mnaotufuatilia, mnaotusikiliza, Watanzania wenzangu na wale wasiokuwa Watanzania, uhayikum bitahiyati lislami lmubaraka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaqulu lmaula subhanahu wa ta'ala fi kitabihi lkarim, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Sadaqa Allahu alaliyu alazim. Taban, kwa munasaba huu, munasaba wa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mtume wa mwisho, mtume na nabii ambaye hakuna mtume baada yake yeye, mtume ambaye amehitimisha mlolongo wa mitume kutoka Adam, Musa, Isa mpaka Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume huyu tunaadhimisha siku hii ya leo kuzaliwa kwake, ambapo kutoka amehama mpaka kwenda Madina ni zaidi ya miaka 1446 Hijria. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambaye leo tunakumbuka mazazi yake na kuzaliwa kwake, tuna kila fahari ya kumkumbuka bwana huyu, tuna kila wajibu wa kumkumbuka bwana huyu. Itosheke na ieleweke ya kwamba bwana huyu, kama tutazungumza hapa duniani, yuko mtu ambaye ni bingwa wa akhlaq, ni bingwa wa malezi ya tabia njema, ni bingwa wa maadili, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye ni bingwa na ndiyo mwalimu wa maadili. Tutosheke na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani takatifu, Mungu akimsifu akimwambia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe uko kwenye maadili ya kupindukia, huko kwenye maadili ambayo hayana kifano. Kwa hivyo kwenye kipindi hiki na kwenye muda huu ambao tunakumbuka mazazi na kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, moja ya jambo muhimu la kufanya Mtume akumbukwe ni malezi yake ya kimaadili, ni malezi yake ya kitabia njema. Na mimi naamini kipindi hiki tulichokuwa nacho sisi wa Tanzania, kama kuna jambo la kuliboresha kwenye familia zetu, kama kuna jambo la kulitilia mkazo kwenye familia zetu, kama kuna jambo la kuliimba katika shule zetu, iwe ni nasari, iwe ni primary, iwe ni vyuo, ni jambo la maadili, ni jambo la akhlaq, ni jambo la maadili mema, kama kuna jambo la kuliimba. Kwa hivyo kwenye kipindi hiki ambacho Mtume sallallahu alayhi wa ali tunamkumbuka, tumkumbuke ya kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba Mtume moja ya mambo aliyoyavalia njuga na kuyapigia mbiu kali ni jambo la maadili. Wazazi, walimu, lazima tuwe na istimfar, lazima tufunge vibobwe, tuhakikishe maadili yetu ya kidini yaliyofunzwa ni Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, yaliyofunzwa ni Mwenyezi Mungu ndani ya Injili, yaliyofunzwa ni Mwenyezi Mungu ndani ya Zaburi, ndani ya Taurati, ndiyo malezi tunayapa kipaumbele katika familia zetu, katika jamii zetu, lakini katika vyuo vyetu na madrasa zetu. Lakini vile vile maadili yetu ya Kitanzania, Watanzania ambao makabila yetu yote, maadili yetu ni mema, ni mazuri, ni jambo la kupewa kipaumbele. Lakini jambo la pili, kwenye kipindi hiki ambacho Tunaadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Tunamwadhimisha mtume ambaye ni nabiyu rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatuja kutuma isipokuwa wewe ni rehma kwa viumbe wote, wewe ni huruma kwa viumbe wote, ni upendo kwa viumbe wote. Kwa hivyo moja katika mafunzo muhimu na moja katika darasa muhimu la mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni kuhakikisha jambo la huruma linatawala katika jamii zetu, jambo la upendo linatawala katika majumba yetu, linatawala katika ofisi zetu. Na kwa mantiki hiyo ni kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kinyume na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ale, aina zozote za ukatili anazofanyiwa mwanadamu, aina yoyote ya ukatili anaofanyiwa mtoto, anaofanyiwa mwanamke, anaofanyiwa mwanamume, aina hizo zote za ukatili ni kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammad, ni kinyume na mafunzo ya Quran, bali ni kinyume na kusherehekea maulidi, lakini ni kinyume na mafunzo ya mitume wote, Isa, Musa, Daud, Sulaiman na mitume wote tunaoamini ni mitume. Hawa hawajafunza kitu kinachoitwa ukatili. Kwa hivyo katika mimbari hii na katika masiku ya kumsherehekea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tunatangaza rasmi kumuunga mkono Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi katika kuipigania huruma. Tunawaunga mkono mitume wote kwenye kupinga aina yoyote ya ukatili ifanywe na yoyote anayoifanya. Ukatili dhidi ya watoto, ukatili ulioenea kipindi tulichokuwa nacho cha kuwateka watu, cha kuwadhulumu watu, cha kuwanyang'anya watu, aina zozote za ukatili tunazipiga vita kama viongozi wa dini, lakini kama wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ni kinyume jambo lolote la ukatili linaloendelea mahala popote, iwe ni katika mtaa wetu, iwe ni katika ofisi, ni mahala popote, na halikubaliki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuwa na sisi tunapoonyesha aina yoyote ya ukatili. Hili ni jambo muhimu katika siku za kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, mtume wa huruma, mtume wa upendo, mtume wa kuwafanya watu wote waishi kwa amani na wajisikie kwamba wako katika amani. Lakini jambo jingine muhimu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika mafunzo yake muhimu na katika mafunzo yake makubwa ni funzo la alwataniya, ni funzo la uzalendo, na ni yeye mwenyewe anayesema hubbul watan min al-iman, kuipenda nchi yako ni katika imani, kuupenda mji wako ni katika imani. Kwa hivyo kwenye kipindi hichi ambacho tunasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, moja ya mafunzo ya Mtume ya kuungwa mkono na ya kutiliwa nguvu ni funzo lake la uzalendo, ni funzo lake la mtu kupenda mahala pake alipozaliwa, la mtu kupenda nchi yake, la mtu kupenda mji wake. Na kwa munasaba huu, aina yoyote ya ukatili, iwe ni utekaji nyara, iwe ni ulawiti, iwe ni ushoga, aina yoyote ya ukatili anayofanyiwa mwanadamu ni kinyume na uzalendo. Hakuna mzalendo anayefanya ukatili. Kwa hivyo kipindi hiki cha maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wa ale, moja ya jambo la kupambika nalo ni jambo la uzalendo, ni jambo la kuhakikisha kwamba Tanzania ina huruma, Tanzania ina upendo, Tanzania ni mahala pa watu wanapovumiliana, ni mahala ambapo mtu anatamani akae aishi kwa salama salmini. Katika kipindi hiki ambacho tunakumbuka mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa ali, tunasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa ali, ni jambo zima la umoja wa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika mafunzo yake makubwa aliyoyafunza, katika mafunzo yake makubwa aliyoyaelekeza wakati yuko Makka, wakati yuko Madina, lilikuwa ni jambo la umoja kati ya Waislamu, lilikuwa ni jambo la umoja kati ya watu wenye dini moja na mtazamo mmoja.
Sintomsahau Mtume sallallahu alayhi wa ali alivyopambana kwenye kuhakikisha makabila mawili, kabila la Ausi na kabila la Khazraji, makabila haya yamekuwa kitu kimoja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasifu hii hali ya umoja na mshikamano kati ya makabila mawili yanayozozana aliposema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Aliposema, kamataneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wala msifarikiane, kuweni kitu kimoja, msiwe makundi makundi, na kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa juu yenu wakati mlipokuwa maadui, lakini Mungu akawaleta pamoja. Kwa hivyo kwenye kipindi ambacho tunasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, kwenye kipindi ambacho tunakusanyika mikusanyiko mikubwa ya kumkumbuka Mtume sallallahu alaihi wa alihi, moja ya jambo muhimu na kubwa na zito la kulikumbuka ni jambo la Mtume sallallahu alaihi wa alihi kwenye kuwalea watu kwenye umoja wa Kiislamu. Lakini sio hivyo tu, katika kipindi hiki tukumbuke ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi katika malezi makubwa aliyoyafanya na aliyoyatilia mkazo yalikuwa ni malezi ya umoja wa kitaifa, ya umoja wa watu waliokuwa anaishi nao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi amehudhuria kikao cha Halful Fudul ambacho ni kikao kilikuwa kinawakusanya watu wa dini tofauti, watu ambao si Waislamu, lakini Mtume akaweza kukaa nao wakakubaliana kwamba Makka hii ni mahala pa amani, na kwamba yoyote atakayefanyiwa vibaya Makka, yoyote atakayedhulumiwa Makka, basi watu wa Makka watakuwa na yeye kumsapoti. Na Mtume sallallahu alayhi wa ali akatamani kwamba lau kikao hicho kinakuja kufanyika tena kwenye baada ya kipindi hiki, basi mimi ningeshiriki vile vile. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi tunamkuta kwamba umoja hakubakia na umoja wa watu wake tu, na umoja hata ya wale watu ambao alikuwa ana mtazamo wao tofauti, ana rai yake tofauti pamoja na wao. Kwa hivyo alikaa meza moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi na watu wanaoitwa Mayahudi, akakaa meza moja na watu wanaoitwa Wakristo, lakini akakaa meza moja na watu wanaoabudu masanamu, wanaoabudu Lata na Uzza na Manata na Nasra, lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi aliweza kukaa nao. Hii ni tafsiri ya umoja wa kitaifa. Kwenye kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi, kwenye kipindi hiki ambacho ni muhimu mno, umoja wa Tanzania ni muhimu, darsa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwenye kuelezea na kwenye kutulea kwenye umoja wetu wa kitaifa, kuhakikisha ni taifa lenye upendo, ni taifa lenye mshikamano, ni taifa lenye amani, ni taifa ambalo halina kitu kinachoitwa ukatili. Lakini jambo jingine ambalo ni muhimu mno la kulitambua baada ya kuelezea umuhimu wa umoja wetu kama Watanzania ni jambo la amani, ambapo Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema yeye ndi Mungu wa amani, huwa salam. Na mafunzo yetu tunayofunzwa kila siku kwamba tunapomaliza kuswali basi tumsemeshe Mungu ya kwamba wewe Mungu, wewe ni Mungu wa amani na kwako hutoka amani, na siku zote amani, umoja, mshikamano na maelewano ndiyo yanayotawala. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudu salam, Allahumma hayyina rabbana bisalam. Haya ndiyo mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwenye hichi kipindi ambacho tunasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad. Tuhakikishe amani ya nchi yetu, amani ya Tanzania yetu ni moja kati ya mambo muhimu, ni moja kati ya mihimili muhimu ambapo haturuhusu mtu yoyote aweze kuichafua na aweze kuitowesha, bali Tanzania yetu kubakia mahala pa amani. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa munasaba wa kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wa ale, Mwenyezi Mungu azidi kuibakisha nchi yetu ni nchi ya amani, Azidi amani ndiyo itawale nchi yetu. Aina zote za ukatili, aina zote za kupindukia, kutumia nguvu zisambaratike. Mwenyezi Mungu tunakuomba amani hii tuliyokuwa nayo ienee kila mahala na kila mtaa. Mama yetu Samia Suluhu Hassan na wale wote wanaomsaidia kwenye kuhakikisha Tanzania ya umoja, ya mshikamano na amani, Mungu kwa baraka ya Mtume mpe nguvu, mpe taufiki. Wala afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulidi njema, maulidi mubarak.